Kule akaenda akamwambia, haya, leo nakujibu swali lako. Haya, majibu yakoje? Akamwambia maji yaliyokushiwa Mtume yalibadilika yakawa matone, Mwenyezi Mungu akayaeneza yale matone katika maeneo tofauti, na katika kila mahala ambapo kuna tone la maji ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hapo pakajengwa msikiti. Akauliza, majibu umeyapata wapi? Sasa majibu nimeyatoa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yule aliyemuuliza akamwambia, hapana, majibu hayo hajakupa Mtume. Yule mtu akashtuka, hajanipa Mtume, kanipa nani? Akamwambia majibu hayo amekujibu mbeba chemli sallallahu alaihi Muhammad. Majibu hayo amekujibu mbeba chemli. Akamuuliza, wewe umejuaje kama Mtume amekuja na mbeba chemli? Akamwambia, ana hamilul hindi, mimi ndio nilikuwa nimebeba chemli namsindikiza Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Wa man takun bi rasulillahi nusratuhu in talqahu al-usdu fi ajamiha tajmi ahalla ummatahu fi hirzi millatihi kallaythi halla ma'a al-ashbali fi ajami ya akrama al-khalqi ma liman aludhu bihi siwaka inda hululi al-hadith al-amal. Huyu ndiye Mtume Muhammad. Ukiamua kushikamana naye kwa namna yoyote, maisha yako yanafanikiwa. Jengine, kuna imamu mmoja anaitwa al-Imam Malik ibn Dinar. Huyu alikuwa ni msomi mkubwa na alikuwa ni mcha Mungu kweli kweli, lakini Mwenyezi Mungu alimpa bahati mbaya ya kumpa mke kivuruge. Naeleweka bado? Mwenyezi Mungu alimpa mwanamke nani? Kivuruge. Mwanamke alikuwa na mdomo huyo, mpaka wanafunzi wake wakamwambia, talliqha, mwalimu wetu huyo mke wako mpe talaka, anakudhalilisha shekhe wetu. Angalia majibu ya kicha Mungu, anawajibu wanafunzi wake, anawaambia khashitu an yuftakana nnasu biha, mimi naogopa mtihani aliokuwa nao mke wangu, nikisema nimwache hakuna atakayeweza kukaa naye. Huyu alivyoumbwa anaweza kukaa naye mie tu. Sallallahu alaihi Muhammad. Siku moja wakati niko Morogoro nimealikwa, kuna mtu mmoja katika hadhara akakurupuka kwa hasira akasema, shekhe, lakini wanazidi hawa. Nikamwambia kaa naye hivyo hivyo, utakumwachia nani? Sallallahu alaihi Muhammad. Na hii sio kwetu sisi, hata mitume. Ndio maana wazee wetu hao wakasema kuoa ama kuolewa ni sawa sana kuweka mkono kizani. Walikuwa na maana wazee wetu. Mfano mdogo nitawapa kwa sababu muda umeenda, nitawapa mfano mdogo. Mzee wangu, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Nitawapa mfano huu. Nuh alayhi afdalu salatu wassalam alipata mke. Yule mke wa Nuh yule ndiye alikuwa anazunguka mtaani kwenda kuambia mashoga zake na watu wa mtaa. Anaenda kuambia, nyinyi sikilizeni, inna Nuha la majnun. Sikilizeni, mimi mume wangu kachanganyikiwa, dishi alisomi mume wangu, mimi nawaambia msisikilize. Mke wa nani huyo? Wa mtume huyo. Atakuwa mke wako wewe Shakubanga bin Maganga, eh? Mke wa mtume anatoka anaenda kupeleka taarifa, inna Nuha la majnun. Sikilizeni, mume wangu mimi kachanganyikiwa chizi, dishi alisomi, amepoteza signal mume wangu, msimsikilize. Sallallahu alaihi Muhammad. Lut alipata mke, mke wake ndo alikuwa anatoka anaenda kuambia watu, jamani, kuna mahensamu wamekuja. Anaenda kuita watu eti waje kumgeuza Jibril, Mikail, Israfil. Hivi alikuwa timamu kweli yule? Alikuwa mzima kweli? Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Na ndio maana walipofika pale nje wakawa wanaleta zogo, Jibril akamwambia Lut, akamwambia subiria. Lut akatoka, jamani, shida yenu nini? Sema tumewapata wanaume. Lut akamwambia haulai banati in kuntum fa'ilin, jamani, watoto wa kike nao nikuozesheni, mtamaliza hiyo mihemko yenu. Wakamwambia si hatutaki mabinti, sisi tunataka hao wanaume hao. Jibril akamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rab, naomba niwape trela la adhabu. Mwenyezi Mungu akamwambia Jibril, si unajua kama adhabu yao kesho? Akamwambia ya Rabbi, najua kesho, leo nawapa trela tu, adhabu yao iko vile vile kesho ya Rabbi. Na Mwenyezi Mungu anajua. Akatoka Jibril, fadharaba wujuhahum bitarafi janahi, akawapiga katika sura zao na ncha ya ubawa wake. Fa idhahum yatahassasun, macho yakawa yametoka kama vile Terminator vile yametoka yote, hawaoni, wanapapasa hivi. Ilipofika kesho yake, jaalna aliyaha safila, kesho yake tukapindua ardhi ikawa juu na mbingu ikawa wapi? Faamtarna alaihim matara fasaa mataru lmundharin, tukawamiminia na mvua ya mawe. Tena yale mawe kila jina lilikuwa lina jina, kila jiwe lilikuwa lina jina. Jiwe hili shoga fulani, jiwe hili basha fulani, hili shoga fulani, hili basha fulani. Faamtarna alaihim matara fasaa mataru lmundharin. Na hili janga limekuwa kubwa zito. Siku moja nilialikwa shughuli shekhe, wallahi nilikuwa simjui yule alioandaa hadhara, nilikuwa simjui. Shehe, nimealikwa pale, nimekaa pale mbele, inapitishwa pale alkasusu, alhamdulillah. Na mashehe wakikaa mbele wanaonekana, alkasusu inapitishwa pale, uji unapitishwa na vile vidude vinavyopitishwa pitishwa, itepo vinapitishwa, alhamdulillah. Na yeye ndo kinara. Kipigwa kasida nzuri utakuta sallu ala nabi, sallu ala nabi. Baada ya kumaliza ile hadhara natoka, kuna mtu akanishika sikio, shekhe, umeenda kwenye ile hadhara unajua? Kaambia nini? Shekhe, yule bwabwa. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Bwana, na salatu ala nabi zile ndio shekhe. Mwenyezi Mungu atuhifadhi jamani. Kwa huyu Malik ibn Dinari alipata mtihani wa kuwa na mke kivuruge. Sasa siku moja hali ilikuwa ngumu sana na hela hana. Yule mke mtu kumtazama mume wake, kamwona mume wake kavurugwa hivi, hela hana. Alikuwa na vijisenti vyake kidogo katika kibubu, akatoa akamwambia, shika hii pesa, nenda kanunue unga ulete tutengeneze chapati na maandazi tule. Na hapa kuna funzo. Wasomi na wazee wetu wanatuambia kila mtu ana uzuri na ubaya. Sasa wakasema kila mbaya ana uzuri wake na kila mzuri ana nini? Ana ubaya wake. Huyu kivuruge, lakini kajua mume wake kachoka, kachukua zake kafanya nini? Kampa. Malik ibn Dinari kachukua zile pesa. Kuchukua zile pesa akaenda njiani, akakutana na kijakazi analia, akapoteza pesa alizotumwa na bosi wake. Kachukua zile alizopewa na mke wake, kafanya nini? Kampa. Na tunajua kazi ya mke wake nyumbani. Sasa akawa anawaza, huyu mke wangu mimi nitamponaje mie? Akakaa akafikiria, akaona hamna njia ya kunisaidia hapa ni Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Akawa anatembea na uradi huu, na mimi ningependa kila mmoja wetu uradi huu aushike. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Hii swala hii ya Mtume sallallahu alayhi wasallam hii, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad biqadri hubbika fi wazidna ya maulana hubban fi wafarrij bijahihi indaka ma nahnu fi rabbi la nas'aluka radda alqada walakin nas'aluka al-lutfa. Uradi huu Shekhe ameenda akakutana na rafiki yake alikuwa na vipande fulani vya mbao, akampa, akavichukua kwenda kwa ajili ya kufanya kuni nyumbani. Kufika nyumbani anamkabidhi mke wake ule mfuko bila unga. Mke wake akapokea ule mfuko ambao umejaa vipande vya kuni, akavichukua akaenda jikoni. Baada ya muda akatoka akamtengenezea maandazi na chapati. Yule mwamba akasema, huyu kaniagiza unga, mimi nimemletea vipande vya kuni tu hapa, ananiletea maandazi na chapati, unga ametoa wapi? Anafikiria kichwani mwake, lakini akasema, huyu mwanamke huyu nikianza kumuuliza chakula kitakuwa akiliki, ngoja nile nishibe, nikishashiba ndo tutafanya nini? Na hii akili hii kodi, kuna kipindi ukifika nyumbani kula kabisa, sawa sawa, baada ya kula ndo anzisha mazungumzo. Nimeeleweka au bado? Kwa yule mwamba kala, baada ya kula ndio kashiba sasa. Mke wangu wewe, unga umetoa wapi? Na kuuliza lazima. Sheikh, usipouliza unaweza ukajikuta unasaidiwa. Sheikh, mke wako wenzako anakusaidia kuemea shauri yako. Kwa lazima uulize, na huu ni utaratibu aliouasisi Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Unga umetoa wapi?
Akamwambia mume wangu, si umeniletea unga wewe? Unga si umeniletea wewe? Akakemewa, akasema ngoja niliache kama lilivyo. Alipolala usiku anamuota Mtume sallallahu alayhi wasallam, na Mtume anasema man raani fil manami faqad raani haqqan fa inna shaytana la yatamathalu bi wa man raani fil manami fasayarani yaqadha. Atakayeniona katika njozi kaniona kweli, shetani hana uwezo wa kujifananisha na mimi, na atakayeniona katika njozi ataniona ana kwa ana duniani. Na mimi nina ushahidi, wakati nipo masomoni nchini Sudan, kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Shombiji wa Pingizi, anaambia ya Sheikh Singa, mimi nimemuona Mtume sallallahu alaihi wasallam katika njozi na nikapishana naye njiani, ananitakia rehema, ananisalimia kwa kuniambia assalamu alaikum, assalamu alaikum. Na Mtume ana namna yake ya kumuona, sio kama una mtu kavaa kapelo ukasema mtume huyo. Mtume ana sifa zake. Sallu ala alhabibi Muhammad salawatullahi wasalamuhu alaihi. Mtume anamwambia man saala Allah taala, atakayemuomba Allah subhanahu wa ta'ala, lakini njia yake nikawa mimi, la yakhib, mtu huyo hapati hasara. Na ndio maana mmoja kati ya watunzi wa mashairi akazungumza maneno haya, la yakhibu kullu man nadaka taha, la yakhibu kullu man nadaka taha, faaghithni faaghithni ya habibi, faaghithni ya habibi, ya habibi i'tisami, ya habibi i'tisami, ya ilahi inni qad jitu ilayka mustaghitha mustaghitha. Huyu ndiye Mtume, shikamana naye unafanikiwa. Nimalize ndugu zangu, wakazi wa Kilwa wa Mafia, pana Kilwa mbona imenikaa mdomoni? Wakazi wa Mafia, asante mzee wangu. Wakazi wa Mafia, niwaambie kitu kimoja. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatutaka tusome. Huo ndio ujumbe, dakika moja tu nikae. Mafanikio yetu wana Mafia ni elimu. Hii dini imetufikia hapa kwa sababu waliotangulia walikaa wakasoma. Imam Malik amesoma kwa mashehe 700. Imam Malik amesoma kwa mashehe mia ngapi? 700. Wewe una mashehe wako wangapi umesoma? Mafanikio yetu Waislamu ni nini? Elimu. Na wazazi ni waombe, kama ambavyo tunajali taaluma ya sekula, tujali taaluma ya dini. Taaluma yetu imekuwa ikidharauliwa sana. Leo anayefundisha kuwa binadamu wa kwanza nyani analipwa mpaka milioni 1. Mwanafunzi anakaa darasani, binadamu wa kwanza sokwe, na anajibu mtihani, binadamu wa kwanza nani? Gorila, anaandika, analipwa milioni 1, milioni 2. Kuna mmoja katika wakurugenzi siku moja nilikuwa nimetoka naye katika mkoa mmoja kwa ajili ya mambo kama haya, anaambia yeye ana watoto wake watatu anawasomesha shule, kila mwaka kichwa kimoja analipa milioni 10, watatu analipa milioni 30 kila mwaka kwa ajili ya elimu yao. Kama ambavyo tunawatazama watoto katika elimu ya sekula, tuwatazame katika elimu ya nini? Ya dini, na tuwatazame walimu zao. Walimu wanafundisha katika mazingira magumu sana, hakuna mfadhili, hakuna wa kuwatazama. Tuwatazame walimu wa madrasa. Haya yanayotokea leo yanatokea na yanaletwa na watu ambao hawajapita mikononi mwa mashehe, lakini laiti wangepita yasingefanya nini? Yasingetokea. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kutoa wito kwa wazazi kuijali elimu ya madrasa.
Kama ambavyo mtoto anaenda shuleni kapendeza na begi jipya, awe na begi la madrasa, avae vizuri akienda madrasa. Tukifanya hivyo tutakuwa tunamheshimu na kumthamini Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Lakini kama mtoto haonyeshi thamani ya elimu ya madrasa, anaonyeshwa thamani ya elimu ya shule tu, wallahi hapo tunakuwa tumemkosea Mtume sallallahu alaihi wasallam, na atakuwa hana furaha na sisi. Namna ya kumthamini mwalimu, kumjali, kujali maslahi yake, kumwezesha mwalimu wa madrasa, kukichangia vituo vya kielimu. Hii ndiyo njia ambayo itakayotufanya tufanye nini? Tufanikiwe katika maisha yetu sisi kama Waislamu. Kwa hiyo niwaombe wazazi, lakini pia niwaombe wanafunzi, tunapoenda madarasani tusome, na niwaombe tunaopiga dufu. Lengo sio kupiga dufu. Kupiga dufu ni wasila, sio ghaya. Kupiga dufu ni njia, sio lengo. Kupiga dufu unapiga tutamani na Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu wampende Mtume sallallahu alaihi wasallam wakamsome, ndio lengo. Kwa hiyo tusome elimu ya dini pamoja na haya mambo mengine. Mambo haya ni muhimu na hatuwezi kuyaacha kama alivyosema mzee wangu hapa. Kuna watu wanapiga kelele sijui na nini, msisikilize maneno yao. Sisi na Mtume mpaka wapi? Mpaka kiyama, mpaka peponi, sisi na Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Kwa hiyo huu ndio wito uliokuja nao, wanafunzi wasome na walimu wa madrasa. Elimu tulizokuwa nazo tusione zinatosha, tuziongeze. Al-Imam Shafi anasemaje? Wa kun mustafidan kulla yawmin ziyadatan min al-ilmi wabhar fi buhuri al-fawaid. Sawa sawa, kila siku lazima uwe na nyongeza ya ilmu. Kila siku unaenda kwa Mwenyezi Mungu uwe na nyongeza ya ilmu, sio ile uliokuwa nayo. Mtu unamkuta na msikiti haondoki golini, shekhe, khutba ya Ijumaa haondoki, yuko pale kumsoma hataki, lakini yuko pale haondoki. Na akija mtu ambaye kidogo ana uwezo anamuona kama vile kaja kumuondoa katika hamzatul wasli yake. Naeleweka au bado? Ndio mambo yenu. Wakija watu wana uwezo, wapeni nafasi, tushikane mikono. Nabii Allah Musa alipokuwa na ile hali ya kutokuwa na ufasaha alimwambiaje Mwenyezi Mungu? Amwambia ya Rabbi, Haruni mfanye kuwa nani? Waziri wangu, wa ashrikuhu fi amri kai nusabbihaka kathira. Alipoona yeye ana mapungufu alimtafuta mtu ambaye ana uwezo. Lakini leo mtu akimwona mwenzake anasogea katika goli lake anaenda kusoma albadili. Wallahi mnizoee mimi watu wa Maka, mimi sinaga ile habari ya kupepesa macho. Ukienda hospitali ukapimwa una wadudu watano, dawa mseto na uchungu wake unatakiwa ufanye nini? Uunywe ili ufanye nini? Upone. Hujakaa vizuri utaenda kuvunjiwa na tisa zile za Taiba Lasmai. Tisa zote zile zinafanya nini? Kitabu chako. Alhamdulillah rabbil alamin. Kwa hiyo wakati tupo katika hizi nafasi tuongeze elimu. Na hawa wanafunzi tunapopata nafasi ya wao kuja katika vituo vyetu tuwasomeshe kweli kweli. Tusifanye masala. Sio mtoto anakuja miaka mitatu yuko alifu tu alifu tu alifu, miaka mitatu alifu kazi gani? Miaka mitatu mtoto yuko alifu. Lazima mtoto awekewe target miezi mitatu sita, awe amefanya nini? Amevuka. Akichelewa sana awekewe utaratibu maalum kulingana na hali yake ya uelewa. Wengine wanakuwa na uzito uzito kidogo katika kufahamu. Ndugu zangu, haya yawe yametosha. Baada ya kuyasema haya niseme ja'alana Allahu mimman tazakka wa dhakara isma rabbih fa salla wa lam yu'thir al-hayata ad-dunya 'ala al-akhirati allati hiya khairun wa abqa. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi.